Hello, hello everyone. Hello everyone. Jana wakati watu walikuwa live pale kwa Senior Dave, wakati Tycoon alikuja pale, Tycoon akasema mimi niliona gari ya Dave nje na nikaamua nikasema ni Mungu ni Mungu wa maajabu, na nikaamua niite Kitoo aite Senior Dave ili nimuombe msamaha. Pumbafu, pumbafu, pumbafu. Uombe msamaha, na yet you are already lying to us. You are lying to fans. Ati pastor unasema hivyo ili Dave akosane na mapasta wote ambao wanamsaidia. Hiyo ndio njia umekuja nayo, njia ya ibilisi, njia ya tumbavu, na masikio inakaa kama masikio, inakaa kama chapati ambayo imechomeka. Macho yako ina rotate kama fan. Macho yako ina rotate kama fan. Wewe bado hujateseka, hujateseka. Utateseka. Na hizo mikono zako zinakaa kama mapaja ya grasshopper. Wewe utajua hujui. Mkono yako inakaa kama mapaja ya grasshopper. Unakuja hapa unatudanganya hii Dave akosane na pastors. Kitu kama hiyo tutakubali aje? Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. My fans, you should not be confused with Mpizy Tycoon. Hakuna kitu huyo jamaa alisakula Christmas, ameweza kunonanona, maskini akipata matako inalia mbwata. Mbavu zako wewe. Budget peke yako umeanza kuelewa, umeanza kiherehere budget peke yake. Ati unasema umelipa na pastor. Mara wewe mwenye alikulipa anafanya kwa government. Mara wewe sasa ni pastor. Mara wewe umepata channel yako, retrieve your channel back. Mara wewe umedelete. Sasa unadanganya nani? Mimi kusoma mwenye anadanganya ni rahisi sana. That's why I always I don't fall in a trap. I can't fall in someone's trap. Very difficult. Vile vile nilikwambia. Vile vile nilikwambia Dave akithubutu kuregeza Anita kwake. Mimi sasa sijui, okay, maybe let it be. Wengine wananiambia, wengine wanasema sijui wewe Simeon na Malaika Norway, Anita akirudiana na Senior Dave mtafanya aje? Mimi ni swali kunuli, ukiniona wacha nikae hivi, ukiniona vizuri naweza kosa kitu ya kusema. Ukiniona mimi sina bifu na mtu, mimi naongea ile ukweli kwa roho yangu. Nikisema Dave ndiye anapea Anita stress, lazima take it to the bank. Even Pastor Nancy said very well, Dave kuna depression na stress, na hizi yote imeletwa na bibi yake. Alafu mtu baada ananiambia anakuja hapa na defend kitu cha kishenzi. Hii hatutakubali. Don't support someone blindly. Mimi kitu kinaniuma, bibi ambayo nimelala nayo kwa kitanda moja, tumezaa naye mtoto, anatoka nje anasema ati I'm conning people online, ati hizo vitu na act, anatembea kulipa watu. Mtu kama huyo bado una support. Wewe ni mchawi mbilishi, wewe hauna nyota ya ndoa wewe. Hiyo ndio kitu inaniuma. Sijui kama Dave anaona hii kitu kweli. Tycoon, Senior Dave, I'm telling you sahi, sahi. Don't dare allowing that guy to come close to you. That guy ametumwa na kuka misoni yake. Muache akwende huko akufe, hakuzaliwa na yeye. Mimi ningekuwa na yeye ningeshampiga risasi akufe huko. Ati siku moja yeye pia anabishana na wewe mimi. Ati anasema ametumwa. Ametumwa? Huyu jamaa ametumwa. Ati umetumwa na pastor. Hey, ukujaribu jina Senior Dave. Kwisha wewe. Kwisha. Dave, you must come clear and tell us kama huyu jamaa alikuambia ni pastor gani tujue. Lakini mimi nahofia hakuna pastor ambaye alituma huyu jamaa. Huyu jamaa akutana na bangi zake, akutana ile bifu ako nayo kwa roho yake ile kwamba za kwamba alitoka pale kwako. Usijali senior. Huyu jamaa, don't allow that man to come close to you. Mimi nimekwambia mapema. Nimekwambia mapema.